Tambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa Karibuni wana na mabinti wa mama Afrika katika kusherekea maisha ya JPM, Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Tunasherekea miaka 62 ya kuishi kwake ndani ya mwili hapa duniani. Najua tunasema tunaomboleza. Mimi siombolezi. Kuomboleza ni neno la mazoea. Kuna maneno tunayasema kwa kuzoea. Maombolezo, kifo. Haya ni maneno tumeyarithi mahali, tukayadaka, tukayatumia. Lakini mimi nataka nikwambie, binti na mama Afrika, huyu JPM, Indigo Child ambaye Mungu amemleta duniani akampa mwili, kwa sababu watu ni roho, JPM ni roho. Ila Mungu alivyotaka kumleta duniani kufanya mambo makubwa sana Afrika, ilibidi ampe mwili ambao aliukuta ndani ya tumbo la mama. Baada ya baba na mama kufanya mambo fulani, mwili wake ukatengenezeka, akaishi ndani ya ule mwili miezi 9, alafu akachomoka. Na tumeona kazi yake kubwa serikalini mpaka akafikia nafasi ya juu kabisa ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya kazi miaka 5 na sijui ni robo, sijui na nusu, lakini kazi hii tukitathmini ni zaidi ya miaka 15 au 20. Kwa hivyo tunasikitika, najua lazima na mimi nasikitika, sababu tungetamani kama tulivyozoea mtu tuwe naye katika mwili, lakini kwa sisi waliojitambua tunajua mtu si katika mwili tu, tunaishi muda mfupi sana ndani ya mwili, kwa sababu sisi ni roho ambao tumeumbwa pamoja. Siku ya kwanza alivyoumbwa mtu wa kwanza, na wewe na mimi tumeumbwa, na JPM waliumbwa. Lakini Mungu sasa anapotaka tufanye shughuli duniani anatupa mwili. Kwa hivyo ndio maana nasema what we are doing now is celebrating the life of John Pombe Magufuli. Hii ni graduation ceremony. Kwa sisi tuliojitambua, huwa tunasema kilichotokea hapa sio kifo, bali amestaafu dunia. Ni kama ulikuwa na mtu yuko ni mkuu wa wilaya, si wilaya gani, sasa kastaafu. Si wakati wa kuomboleza, kahama. Lakini mambo aliyoyafanya si yapo. Kwa hivyo roho wa John Pombe Magufuli anaendelea kuishi. Kwa hiyo tuishi legacy yake. Ya, kwa sababu watu, natoa mfano mzuri, kwa sababu hata Wakristo na Waislamu ambao ndio dini tulizozoea hapa, tunasikia wakiongea habari ya Yesu Kristo. Aliondoka duniani zamani sana, lakini mambo aliyofundisha ndio wanayaishi. Naona mpaka hata kwa jina lake watu wanatenda miujiza. Sasa sisi twende na JPM. Sawa? Twende pamoja. Kama unanifahamu, kama ulikuwa hujanielewa narudia. John Pombe Magufuli hajafa. Amestaafu dunia, ameacha mwili. Lakini roho ambaye ndio yeye yupo. Hata hapa anatuona, anatusikia. Tukimesa hapo anatuona tumeharibu. Misingi niliyoweka anaona tumeharibu. Lakini mimi ninajua, kwa sababu nimewahi kuambia mwaka 2007 Nabii Kristo wa kwanza Masia ameandika msaafu unaitwa Ramani Hai Takatifu, Agano Kuu la Mungu kwa watu wote na dunia. Ameliandika jina la John Pombe Magufuli kwamba ni rais wa awamu ya 5. Kwa hivyo naona Mungu alimleta kufanya kazi. Sasa sisi kwa mazoea tunataka akae miaka 30. Hata mimi nilikuwa mpiga debe mkubwa kwamba jamani mitano tena, yani tumuongeze iwe 15. Sasa haya ndio mawazo yetu sisi watu. Lakini mimi nasema na wewe unajua mambo aliyofanya ndani ya hii miaka, tunaongelea ya urais, ingawa amefanya mambo makubwa akiwa waziri, lakini haya ya urais ni muujiza. Ni kwa sababu Indigo Child amekuja kufanya mambo. Kaja kama nabii wa Mungu, kaja kama mtumishi wa Mungu mkubwa, mambo aliyofanya tukiyaenzi wala hatutaanza kusikitika sana. Na mimi na uhakika ameacha uongozi ulio hodari. Alikuwa akichagua vizuri kwa umakini, na tumemsikia wakati anaapisha anamwambia mtu, nakujua hata rekodi yako, najua ulikoanzia. Kwa hivyo aliyotuachia hapa kwenye mwili tutakwenda nao mawaziri wote tuwaamini na sisi tujiamini. Mama Samia Suluhu Hassan anakamata usukani, amemteua mwenyewe, hakupigiwa kura huyu mama. Kwa hiyo anamjua kwamba anakaa kwenye viatu vyake. Unaposikia makamu, ina maana kama rais hayupo, yeye ndo rais, kwa hiyo ina maana alimteua. Kwa hivyo najua tunasikitika, lakini najua hata sisi kwa kihaya Mimi ni Mhaya, kama wewe ndo mara ya kwanza kuniona, mimi ni Mlangira, yani Prince Katega wa pili, yani mwana wa ufalme ambaye ni mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Nataka tufahamu, mimi kwenye Kihaya neno la hii tunaita kufa, walikuwa wanasema kutaya, yani kurudi nyumbani. Kwa hivyo tulikokuwa wewe na mimi na JPM alikokuwa kabla hajapata mwili ndio alikorudi. Sasa hajafa, spirit yake tuendelee nayo, tusimess up, tusiharibu popote, twende naye kama alivyokuwa anatuambia. Hata juzi tu hapa amesema, asema na mimi naweza nikafa bwana. Lakini sasa amesema mtanikumbuka kwa mengi. Sasa haya ndio tunafanya kucelebrate, na ndio maana tunatia ubani hapa. Mimi hapa namuombea kwamba astahilishwe haraka mapema na Mungu aweze kumrudisha. Unajua tunarudi kitu neno reincarnation kwa Kiswahili sijui ni nini, kalitafute reincarnation. Tuna ushahidi mwingi wa watu ambao waliwahi kuishi ndani ya mwili wakaondoka wakarudi. Check up kwenye Google ukitaka, angalia kwenye kamusi yako, waulize, muulize askofu, mchungaji, shehe. Tuna mifano hata kwenye Biblia ya? Yesu aliwaambia wanafunzi akasema ufalme wa mbingu umefika. Akasema haiwezekani bwana, kwa sababu Elia hajarudi. Unaona? Kwa hiyo kumbe wanajua kuna kurudi. Akasema alisharudi Elia, ni Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo Ukristo kama unatumia Biblia utakuwa unakubaliana na reincarnation. Sema tu hatufundishwi. Kwa hivyo mimi ndio maana nikasema napotia ubani hapa namuomba Mungu JPM arudi sasa ndani ya mwili, aje akafanye kazi nyingine. Si lazima aje Tanzania, aje Ghana, Gambia, Kongo. Tena angeenda Kongo ingekuwa vizuri sana, mambo yaende vizuri. Lakini hata kabla ya kuingia kwenye mwili, kurudi kwenye mwili, yuko wake, yeye ni roho. Tena sasa hivi yuko mtandao mmoja na Mungu. Mungu ni roho na JPM sasa ni roho. Ule mwili kwa unamfanya achoke, alale, asinzie, asafiri mpaka pande basi. Sasa yeye yuko na Mungu. Kwa hivyo tuna celebrate maisha ya JPM. Kwa hivyo celebrate na mimi wakati tunaangalia mambo aliyoyafanya, tukiyatekeleza bila kuharibu, tukaendeleza. Hakuna mambo ya rushwa, hakuna uzembe kazini, hakuna ubabaifu. Hapo ndio tutakuwa tuna, kama mnataka kuomboleza basi uko ndio kuomboleza vizuri, kwamba tunayaishi maisha ya JPM. Roho wake aendelee kuwa nasi, roho wake aendelee kututia moyo, na viongozi wake aliyowaacha waendelee kuchapa kazi. JPM yu hai. Narudia, JPM is still alive, kwa sababu yeye ni roho. Wewe ulifikiri watu wanakufa? Hatufi. Mungu akiumba kiumbe kikafa, na siku zote wanasema basi Mungu kafeli. Kwa hivyo Mungu kampa mwili, akalikuta kwenye tumbo la mama yule, akachomoka akafanya shughuli. Sasa kachomoka tena kwenye ule mwili, amerudi kule alikokuwa. Kwa lugha ya dini tunasema mbinguni. Kwa hivyo tunaposema tunaenda kumzika, hakuna kuzika. Utazikaje JPM rafiki yangu tembo lao? Wewe unazika mwili wake. Ile ni vehicle ya kufanya kucircumnavigate katika dunia. Ni kama mtu alikuwa kwenye gari, gari imezengua, amechomoka. Kwa hiyo JPM kachomoka kwenye mwili, lakini tunaye. Upo hapo. Huyu ni Magnifier of Africa. Legacy yake sasa kila nchi, kwa mfano sisi ambao tumeishi nje, napigiwa simu na rafiki zangu wa Ghana, Gambia, watu wa Komoro, watu wa wapi huko Jamaica, na visiwa vyote vya Filipi, wote wanasema bwana, kweli mlikuwa na mtu. Kwa hiyo sio kama tulikuwa na mtu, tunaendelea kuwa naye, ila hayuko kwenye mwili. Kwa hiyo sasa hivi atafanya hivi more than he was in the body. Kama sisi tutaconnect na ile spirit yake. Tatizo ni hilo tu, hatufundishwi, hatuconnect na spirit. Ndio maana watu wanasema oh, acha mizimu, kwa sababu sasa ameenda kuwa mzimu naye, kwa sababu mzimu ni ancestors. Kwa hivyo mzimu wa Magufuli uendelee kuwa nasi. Mkiharibu ule mzimu utaendelea kutuchapa. Hiyo ndio Afrika. Kama unaongea kizungu haya, lakini hata wazungu wanasema, unasikia wanasema Ibrahim, Yakobo, mizimu yao, si ndio? Asante sana kwa kunisikiliza. Twende pamoja na JPM akiwa sasa katika uhalisia, make amerudi kwenye roho kule ambako alikuwa kabla hajaingia kwenye mwili. Kwa hiyo celebrate his life. Unajua watu tuna celebrate, mtu anakumbuka kwa mambo mawili: kwa matatizo aliyoyasababisha au kwa matatizo aliyoyasolve, aliyoyatatua. Ndio mambo mawili tu. Ukisema mfano alaiba nini, ina maana ileta matatizo, mnamkumbuka kwa wizi wake. Sasa huyu tunakumbuka kwa matatizo aliyoyasolve. Watu wanasema oh, tunamkumbuka Hitler kwa mauaji, kwa matatizo aliyosababisha, lakini sasa tunamkumbuka na yeye amesema mtanikumbuka kwa mazuri. Kwa hiyo tunakumbuka matatizo aliyotatua.
Ya rushwa, ya ubadhirifu, ya mambo hayaendi, hatuna ndege, hatuna reli ya sasa, wakati tunaishi 21st century, alafu ndege zetu zinakuwa hazipo. Sasa leo kaacha amenunua, zingine zinakuja. Kwa hivyo hajafa rafiki yangu. Let us celebrate. Nataka nimalizie kwa kumquote mmoja kati ya walimu wangu wakubwa, Dr. John Henrik Clarke. Alisema hivi. Alisema historia, maana mimi ni mwanahistoria. Nasema tukisahau historia tutakuwa tufanye vizuri. Yeah? Historia anasema historia is a clock, kwa Kiingereza yeye anasema, atafafanua. Anasema is a clock that a people use to tell the political and cultural time of day. Lazima tujue saa iwe ni saa ya kutuonyesha sasa hivi tuko wakati gani katika culture yetu, tamaduni wetu na katika siasa. Kwa hiyo ametuacha kwenye wapi? Ametuacha juu sana. Culture yetu yeye amesema watemi wetu tuwaenzi. Hapa ametuacha mahali pazuri. Amesema dawa zetu, kaacha tumeipiga corona. Nini tena tulitaka? Ameshatuona kwamba tunaweza na tumeweza kushinda kwa kutumia dawa za asili. Kwa hiyo ndio tunasema anaposema our cultural and political time of day, katuacha saa ngapi? Katuacha 6 kamili. Yaani hapo ndo jua kali kumepambazuka. Anasema pia it is a compass, ni ile dira, a compass a people use to find themselves on the map of human geography. Kwamba katika jiografia ya dunia sisi tunajiona tuko wapi kutumia compass, tumejiona tuko juu. Tumeanza kuwa juu sasa hivi dunia yote inaongelea John Pombe Magufuli kwamba amekataa vaccination, amekataa chanjo. Kwa hiyo tuko mahali ambako kwenye map, kwenye ramani ya dunia ametuacha tuko juu sana. Kwa hivyo historia inatuambia hivyo. Alafu inasema history tells the people where they have been. Tuliwahi kuwa wapi? Ametukuta wapi JPM? Kwenye shida kubwa. Ya? Fedha wanasema haina thamani, tuko sijui hatuna viwanda, dhahabu na dhahabu zinapelekwa. Tanzanite inauzwa India na Kenya. Kwa hivyo ametuacha, inatuacha tulikuwa wapi? And what they have been. Tumewahi kuwa nini? Sisi tumewahi kuwa wanaitwa maskini. Tumewahi kuitwa dunia ya tatu. Leo tunasema tuko uchumi wa kati, actually tunakwenda uchumi wa juu. Kwa hiyo hiyo inatueleza, historia inasema hivyo kuhusu JPM, sisi tuliwahi kuwa nani? Na inakwambia tena where they are, tuko wapi sasa? Tuko juu sana. Tanzania ina heshima kubwa. Kwa hivyo historia inatuambia hivyo kwamba tuko juu. Na je, where we need to be? Tunatakiwa kuwa wapi sasa? Hapo ndio nasema twende na JPM. Yeye alikuwa anataka twende wapi? Sasa huko historia tuambie kwamba tunatakiwa kufikia wapi. Ni uchumi wa viwanda. Kwa hivyo viongozi ambao wamechukua manto, ambao wamechukua uongozi sasa, mtufikishe kule. Historia inasema lazima tujue tunatakiwa kufika wapi na kuwa nani. Tunatakiwa sisi kuwa taifa juu, Afrika juu kama ilivyokuwa. Sisi we rule the world, we need to rule again. Yeah. Na sasa la muhimu zaidi, anasema hivi Dr. John Clarke. Anasema it tells the people where they still must go. Tunatakiwa tuende wapi? Where they still must go. Alafu tunamalizia kusema uhusiano, anasema Dr. John Henrik Clarke, ni mwalimu mzuri sana na ndio amenifunza. Anasema mahusiano kati ya historia na mtu ni sawa sawa na mahusiano kati ya mama na mtoto wake. Kwa hiyo tukiacha historia tumeacha. Kwa hiyo historia yetu inatukumbusha ametukuta wapi JPM, tulikuwa nani, tulikuwa wapi, akatufikisha wapi na alitaka tufike wapi. Sasa hapo ndio tutakuwa tumemaster historia, ndio tutakapoendelea kumwenzi. Ndio maana nasema let us celebrate the life of John Pombe Magufuli.